This is BMTV online channel.
Mimi niombe tu kwanza niwapongeze vijana kwa kujitokeza, kwa sababu uongozi ni karama. Uongozi ni uwezo wa mtu. Uongozi ni ufahamu wa mtu. Lakini pia uongozi ni mahusiano na watu, kwa sababu kiongozi anatoka kwa watu kwa ajili ya kuongoza watu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kuwapongeza sana vijana, lakini hata ukirudi nyuma, nchi hii haikukombolewa na wazee. Wazee walikuwa washauri tu, lakini vijana ndio waliofanya kazi kubwa ya kukomboa nchi hii. Kwa hiyo tunawapongeza kwa jukumu hilo. Labda umeuliza ni kwa sababu gani kwa wabunge waliopo. Wabunge waliopo tu waelewe kwamba hili jambo ni haki ya kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchagua na kuchaguliwa, ni kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo wasiwe na hofu, wanaotosha watarudi, wasiotosha basi hawatarudi. Asante sana.
Tumeona mtangazaji Ngeleja amefanya mambo kadhaa kwa jimbo hili.
Ndio. Ndio.
Endapo kama watapewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi kuwa mbunge wa jimbo hili, wanaSengerema wategemee nini?
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Ngeleja kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kuwa mbunge miaka 15 si kitu cha mchezo. Ni kazi kubwa, maana kama mizigo ya Sengerema amebeba kwa muda mrefu, na Mungu amjalia nguvu kwa kazi aliyoifanya mpaka sasa. Endapo kama wananchi wa Sengerema wataona wanipatie ridhaa ya kuweza kuwa kiongozi wao, matatizo ya wananchi sio ya kuuliza, yanaonekana. Tunaona barabara tunazopita, tunaona maji tunayotumia, tunaona huduma za afya, tunaona huduma za elimu. Nchi yetu bado ina shida nyingi, na kwamba mbunge sio mtu wa kumaliza matatizo ya watu, isipokuwa mbunge ni mtu wa kushirikiana na watu kwa ajili ya kuondoa matatizo yaliyopo. Ina maana kwamba nikisema mimi Martin Rubango nakuja kuondolea matatizo nitakuwa nawadanganya. Na mimi sitaki kuwa mwanasiasa muongo. Watu wanapaswa kushirikiana na viongozi wao ili wafanye kazi kwa ajili ya maendeleo yao. Na mnaposikia hata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaposema hapa kazi tu, maana yake sio kwamba yeye ndiye afanye kazi. Sisi tufanye kazi, tupate tija, tuichangie serikali kwa kulipa kodi, ili serikali ilete huduma za jamii, ili serikali iweze kuleta kuboresha huduma ambazo kwa wananchi. Wananchi wetu wanahitaji huduma za afya. Tena sio huduma za afya kwa maana ya kujengewa zahanati, hospitali, ndio hizo ni huduma za afya. Lakini je, wanaweza kulipia matibabu? Tunahitaji kuwa na mifumo ya bima ya afya kwa wananchi wote, hasa wazee. Hasa wazee. Kwa sababu unapokuwa mzee unazidi kuugua. Ukiwa kijana huwezi kujua maana ya magonjwa, ila ukizeeka unaanza kujua maana ya magonjwa. Na hata ukiangalia katika idadi ya wananchi wa Tanzania na Afrika nzima tu kwamba 60% ya wananchi ni vijana. Sawa, kuna birth rate kubwa ni kweli, lakini pia maanake wazee wanakufa sana. Sasa huwezi kuwa na nchi ambayo wazee wanakufa tu, busara zitatoka wapi? Kwa hiyo lazima tutafute mfumo wa kuwalinda wazee kwa kuwapatia bima za afya waendelee kuwepo. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, lakini pia kuna jambo la elimu. Elimu yetu, tunayo elimu ya msingi ndio, tunayo elimu ya sekondari, tuna elimu ya vyuo vikuu. Changamoto tulionayo leo ni nini? Tulionao ni kwamba tuna wahitimu wengi ambao hawana kazi. Kwa tupewe elimu ndio, lakini wahitimu hawana kazi. Hawana kazi kwa sababu gani? Wahitimu hawakufundishwa kazi ambazo kwenye soko la ajira zipo. Ina maana ya kwamba hiyo ni changamoto. Kwa hiyo lazima kuwaelekeza vijana wetu wanaotoka shule za sekondari, shule za msingi, hata vyuo vikuu. Jawabu la ajira ni kwenye mafunzo ya ufundi. Kwa sababu tumejenga vyuo vikuu vingi ndio, tumeboresha elimu ndio, tunatoa degree ndio, lakini hakuna degree inayojenga nchi. Anajenga nchi ni fundi. Daraja halipo atajenga litakuwepo. Darasa halipo atajenga litakuwepo. Kwa hiyo mpango wa elimu namna hiyo. Lakini pia baada ya hapo, hayo ni masuala ya maendeleo ya jamii. Lakini masuala ya mambo ya maendeleo ya jamii kwa upande wa wananchi wenyewe. Sisi watu wa vijijini, kazi yetu kubwa ni kilimo, kazi yetu kubwa ni ufugaji, kazi yetu kubwa ni uvuvi. Na sekta zingine zipo. Lakini tuangalie tu kwamba katika sekta kwa mfano ya kilimo, tumesaidiaje wakulima kuweza kulima vizuri? Tumesaidiaje kilimo cha umwagiliaji? Tumesaidiaje mifugo yetu?
Kama nchi ya pili inayofuga mifugo kwa Afrika nzima, je, mazao ya mifugo yanafika wapi? Kwa tuna changamoto nyingi za kufanyia kazi ili watu, lakini hasa kubwa ni kuwawezesha watu wapate ustawi wa jamii, lakini pia wapate maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuwafanya waweze kufanya kazi zao zenye tija, tukaweza kupata maendeleo yetu wenyewe.
Umetumia falsafa kwamba ya degree haijengi nchi.
Ndio, ndio.
Lakini Mheshimiwa Rais anaamini wasomi kwamba wanamsaidia.
Ndio.
Wewe hapo unasemeaje?
Kuwa msomi sio lazima kuwa na degree nyingi. Kuwa msomi ni kuleta majibu kwenye matatizo ya jamii. Huo ndio usomi. Kama wewe ni msomi ambaye huna majibu kwenye matatizo ya jamii, basi usomi wako utakuwa una walakini. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tukubali tu kuipeleka elimu yetu iende kuwapelekea watu umahiri wa kuweza kutatua matatizo ya jamii.
Kwa jina mimi naitwa Lawrence Kego Masha, na kama ulivyoeleza nimechukua fomu siku ya leo kugombea ubunge katika jimbo la Sengerema.
Ndio.
Kilichonisukuma kuchukua fomu kugombea jimbo la Sengerema ni baada ya kuangalia kasi ya maendeleo hapa Sengerema hayaendani na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nikifanikiwa kupata ridhaa ya wajumbe kwenye mkutano wa jimbo hiyo tarehe 20, kitu ambacho ninawaahidi ni kwamba nitashirikiana nao, nitashirikiana na viongozi wote wa chama ngazi zote na viongozi wenzangu ambao watakuwa wamefanikiwa kupata nafasi ndani ya serikali, waheshimiwa madiwani pamoja na mawaziri watakao kuja kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Pombe Magufuli, ili kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi yake ili tuweze kubadilisha hali ya maisha ya wanaSengerema. Mimi ni mzaliwa wa Sengerema. Nimezaliwa kata ya Kasenyi. Leo hii nimebahatika kwamba nimefikisha miaka 50. Kwa bahati mbaya nikiangalia Sengerema leo hii haina tofauti sana na Sengerema niliyoikuta nilipozaliwa. Ningependa kushirikiana samahani, ningependa kushirikiana na viongozi wenzangu ili waone mafanikio ambayo yameweza kufanyikiwa katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Magufuli katika maeneo mengine, na hayo tuyapate hapa. Kwa wanaSengerema wakipata fursa ya kutembea katika wilaya ambazo zinatuzunguka, utafikiria saa zingine kwamba Sengerema ni kisiwa. Lakini imani yangu ni kwamba hali hiyo inatokana na swala la jinsi baadhi ya viongozi wetu wanavyoshirikiana katika kazi kubwa ambayo nitajitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba kuna umoja baina ya viongozi hapa Sengerema, tunashirikiana kwa pamoja ili kuleta maendeleo kwa watu wetu.
CCM na sio chama kingine.
Kwa majina mimi naitwa Deus Sospita Mariagiri, ni mtiania ya kugombea ubunge jimbo hili la Sengerema. Kilichonisukuma mimi kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo wananchi, na hakuna chama kingine nchi kinachoweza kuwaletea maendeleo wananchi zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Ukiachana na sababu ambayo imekupelekea ukaweza kufika hapa na mwisho wa siku kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kutia nia, pengine nini ambacho pengine utakapopewa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Sengerema, nini ambacho utakifanya kwa wananchi wa Sengerema?
Jimbo la Sengerema lina changamoto nyingi. Jimbo la Sengerema lina changamoto za miundombinu, ikimaanisha miundombinu ya barabara. Lakini pia tuna changamoto katika masuala ya maji. Wilaya Sengerema imeanzishwa mwaka 1975. Lakini hadi leo hii maji ni changamoto kubwa sana, pamoja na kwamba tuna ziwa kilomita chache tu. Leo maji yametoka ziwa Victoria yamekwenda Kahama, yamekwenda Nzega na yanakwenda Tabora, kilomita 300 na kitu. Lakini wananchi waliopo Sengerema hapa tu mjini kilomita 16 kwenda ziwani pale wana shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo kuna changamoto zingine za kielimu, kuna changamoto pia za kiafya. Hizo ndizo changamoto zilizonisukuma za mimi kuamua kuchukua fomu ili niweze kwenda kugombea ubunge wa jimbo la Sengerema. Na nautaka ubunge huu sio niutumie kama ajira, ninautaka ubunge huu nikautumie kama fursa na daraja la kuweza kuwahudumia wananchi wa jimbo la Sengerema.
Na Pengine uzoefu wako sasa kwenye masuala ya uongozi.
Uzoefu wangu kwenye masuala ya uongozi, mimi mpaka sasa hivi ni mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya Morogoro kwa muda wa miaka 5. Kwa afisa biashara halmashauri ya wilaya Morogoro. Kwa hiyo nina uzoefu na kazi za serikali kwa muda wa miaka 5. Sio uzoefu mdogo huu. Kwa hiyo ninajua fedha nyingi saa hizi za maendeleo zinashuka huku chini. Huku chini ni pamoja na halmashauri. Kwa hiyo nina uzoefu na kufanya kazi za halmashauri kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo nina imani nitakwenda kuifanya kazi hii vizuri kutokana na uzoefu wangu.
Mheshimiwa Rais amekuwa akipendelea sana kufanya kazi na vijana na tunaona vijana wengi wamepewa nafasi. Wewe kama kijana utafanya nini endapo utapitishwa sasa na chama chako?
Na kweli ni jambo jema sana Mheshimiwa Rais ambalo amelifanya kufanya kazi na vijana. Na hii imejidhihirisha, vijana wengi hawajamwangusha. Tumeona nchi yetu juzi kati imetangazwa kuingia uchumi wa kati, lakini ni wengi waliopata nafasi hizi ni vijana. Kwa hiyo vijana wengi ndio walikuwa wanamsaidia Mheshimiwa Rais kufanya hizi kazi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kufuata mfumo wale wale vijana, sitakwenda kumwangusha Mheshimiwa Rais. Fursa hizi ni chache. Kama ulivyoona leo ni watu wengi sana wanataka fursa hii, lakini mwisho wa siku atapatikana mmoja. Kwa hiyo kitokea nimeipata fursa hii, siwezi kwenda kumwangusha Mheshimiwa Rais na siwezi kwenda kuangusha wanajimbo la Sengerema. Nitakwenda kuwatumikia kwa moyo mmoja.
Shukrani sana.
Nini matarajio yako sasa baadaye kama ukiwa mbunge?
Matarajio yangu kama nikiwa mbunge ni kwenda kuwahudumia wananchi kwa moyo wangu wote, kwenda kuleta maendeleo ya wanajimbo la Sengerema. Ndicho kitu kilichonisukuma. Si utafuti huu ubunge kwa namna nyingine wote. Ubunge huu mimi nataka nikafanye kazi hizi, hii kazi ya ubunge nikaache alama, nikafanye uongozi unaokwenda kuacha alama. Kama nilivyoisha kuisha kueleza awali kwamba tuna changamoto nyingi sana jimbo la Sengerema. Hivyo nataka nikashirikiane na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuzitatua changamoto hizi.
Sawa.
Asanteni
Tunashukuru sana.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.